Kila siku unaniambia kwamba oh, mimi sina, mimi sina na matatizo.
Sawa, sawa, najua. Najua nadaiwa.
Matatizo hayaishi.
Matatizo hata we mwenyewe yanaweza yakakupata hayo matatizo.
Ehe. Sasa usinitanie wewe, naona kama ngoja sasa.
Sikiliza kwanza. Kwanza unanidai shilingi ngapi?
Sasa ngoja, ngoja.
Unanidai shilingi ngapi?
Sikiliza, mimi sitaki matatizo, sawa?
Sikiliza, unanidai shilingi ngapi?
Natoa upepo kwenye baskeli, maana inaonekana kuna wakati mwingine unaweza ukanigonga wewe, unaweza ukanigonga usilipe kodi.
Kwani basi sikiliza kwanza.
Ngoja kwanza.
Sikiliza sasa nini bwana?
Toa hela sasa.
Shilingi ngapi unanidai?
Shilingi 8,000 kukumaliza 8,000 ya saizi nakudai shilingi 2,000 ile ambayo anilia unani uliacha hapa 10,000.
Ehe. Jumla shilingi ngapi?
Haya bado ya mwezi huu.
Ehe. Mambo madogo tunaanza kubabaishana.
Sio mambo madogo, sio mambo madogo. Sasa sio uanze kunanilia kutoa nalia nusu nusu hapa.
Huu ni upuuzi tu bwana.
Sasa je?
Haya, shika hizi. Hizi shilingi ngapi hizi?
Sasa kumbe hela unazo alafu unaanza nini?
Sasa wewe unaanza kunisumbua sumbua. Eh?
Okay, au nikiweka hapa inaweza ikadondoka alafu ngoja niende sasa nikanilie nikapige vitu hapa sasa bwana, sasa hapa ndugu yangu uniazime basikeli yako hii ni nini niende.
Yaani ni kuazime baiskeli.
Umeshaanza unyimi sasa, umeshaanza unyimi.
Nimekulipa kodi yako.
Sawa, kodi umenipa lakini sasa basikeli nini nakurudishia basikeli yako.
Nimekulipa.
Eh?
Wakikupokonya huko.
Na mimi bwana wewe.
Saizi wanaiba hadi kuku. Sembuse baiskeli.
Kuna bahati mwezi ujao inapanda kodi.
Sawa, hata ikipanda nakulipa.
Mwezi ujao uweze ukamwacha baba mwenye nyumba atembee hivi ya mguu na wewe bakseli unayo bakseli.
Sina kulipa kibingwa. Sina kulipa kwa. Haya, nenda basi, nenda.
Eh? Bakseli sasa je.
Yaani unakuwa unaongea.
Hadi niwaambie kwamba kodi inapanda ndio mtoe.
Na usipopaa utapangwa, nyumba za kupanga hizo.
Itaharibika hiyo. Au inaonekana baiskeli inakushinda hiyo.
Haina upepo sasa, haina upepo.
Haina upepo wapi? Hii baiskeli ya gia. Wewe umezoea yale mamkangafu yale. Umezoea mamkangafu yale ndio maana.
Shoga yangu umependeza.
Asante shoga yangu. Na uzuri unachangia.
Vipi kuhusu yule mdada wa jana vipi?
Mwenzangu. Nilimuona anahekaeka.
Mwache aendelee kuwa mjanja hapa mjini.
Bado tunampokea mgeni.
Wewe mwenzangu ulimuonaje?
Tunakuomba. Mimi nilimwona tu wa kawaida, hata alipokuja hapa.
Ngoja tuangalie.
Kindumbwendumbwe chalia, kindumbwendumbwe chalia, watoto wangu we, nyumba za kupanga zina mambo, zina mambo.
Bakseli yenyewe mnyororo inakwenda.
Huyu kamtaka mke wa mtu, ila bado mke anampenda mume.
Ana huyo sasa.
Dhiki ya maisha na ufukara.
Ambia baba mwenye nyumba.
Bwana, ndio nimefika.
Naona rudi.
Nimetoka kwenye ulabu huko. Nani? Au huko. Vipi nani huyu mdudu sijui ni mdudu huyu sijui ni mnyama yuko ndani huko.
Sio mnyama, samahani napomwita yule namheshimu, ni mume wangu. Namheshimu sana. Wewe pamoja hapa, hata kama wewe ni baba mwenye nyumba, naomba muheshimu.
Sawa, yani sawa, mimi ninamheshimu na najua wewe unampenda ni mume wako. Lakini dada, yani hata kama yule jamaa yule kiserikali, yani ile sura jinsi ilivyokaa yule inaonekana ni Mjamaika yule. Sasa mimi nikawa nasema kwamba unajua dadangu, kuna wakati lazima utembee kwenye bahati na wenye bahati wenyewe. Sasa wenye bahati wenyewe ndio kama mimi, sawa? Kwanza kuona tu jinsi ambavyo nyumba jinsi ambavyo imekaa kwenye mpangilio, unaona? He. Sasa wewe inatakiwa ukae kwenye formula ya baba mwenye nyumba ili na wewe ufaidi nyumba. Ona, uwanja wote wote huu mimi sijajenga huko kote huko. Eh? Sasa wewe kwenye kipande hiki ambacho kimeanzia hapa na nakuja na promosha mjengo hapa.
Samahani kwanza, ngoja nikujibu. Mume wangu nampenda. Na sura yake unayoisema hiyo ndio hivyo hivyo, mimi nilipenda hivyo hivyo, wala tena msinibadilishe. Huyo ndio mume wangu, nampenda sana.
Sheli bolingo na ngai, tuishi kama babu na bibi.
Kindumbwendumbwe chalia, kindumbwendumbwe
Hodi hapo.
Karibu.
chalia, watoto wangu we, nyumba za kupanga zina mambo, zina mambo.
Asante sana. Niangalie nipitie nikague kague wapangaji wangu.
Huyu kamtaka mke wa mtu,
Asante.
Shikamoo.
ila bado mke anampenda mume.
Mara hapa ila haina haja hata ya shikamoo bwana.
Unanizeesha tu bwana, mimi umri bado.
Ah.
Umri bado.
Karibu nakusikiliza, karibu.
Asante. Vipi lakini ndani hata ni ugali hata bado.
Sijafungua hata mlango kuingia ndani, ndio kwanza nimetoka mizungukoni, nimeishia tu hapa.
Lakini sio mbaya sana. Natoka kwenye mizunguko huko. Nimekuta migahawa wamefunga. Nani huyu Subira huyu amefunga naye, mama Akilamu naye amefunga. Sasa nikasema labda wewe unaweza ukawa na nini hapa.
Hamna, sijapika, kwani unga umeisha wewe ndani?
Na hata upo sema uvivu tu.
Ah, kumbe wewe ni mvivu.
Ni uvivu tu wa kupika.
Ah.
Sasa alafu najua hukuniambia kwamba jina lako unaitwa nani, unakotokea hukuniambia, labda useme kwamba jina unaitwa nani?
Naitwa Sikitu Maridi.
Sikitu.
Mm.
Sikitu. Kumbe yani sio mbaya, jina na sura vinaendana.
Mm.
Yani kwa kweli ni mzuri. Mzaliwa wa wapi?
Ruangwa.
Ruangwa huku ambako anasema Ruangwa huko.
Mm.
Kwa nani wakulima wa karanga na nini?
Sio Ruangwa hiyo.
Ni nyingine.
Mm. Eh,
Ni kabila gani?
Msukuma.
Kumbe ni Msukuma bwana.
Eh, ni Msukuma.
Ulimwa la mayo.
Umola.
Kumbe ni kweli. Umo.
Unanichosha mimi.
Maskini mdada mzuri hivi afu nakuwa Msukuma.
Kwani wameambiwa Wasukuma sio wanadamu?
Labda mimi nilijua labda yani kwa kabila.
Mm.
Yani huwezi kuwa Muha, huwezi kuwa Msukuma kwa sababu hao wanakuwaga sio wazuri sana.
Ah. Wewe unadhani kwenye hii nyumba kuna mzuri kama mimi?
Ndio nashangaa kwamba unakuwaje Msukuma afu mzuri.
Mm.
Sasa nataka nishangae sana. Afu ulisema wewe siku ile kwamba ni dotika, ni dotika sijui ni nesi sijui ni nani.
Mm. Umesoma kweli ya nyumba yote hii, hata neno dokta huwezi taja?
Sasa na ndiye Kiswahili kinapiga chenga.
Mm. Ah. Mimi ni daktari. Daktari.
Daktari.
Eh.
Hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa kumbe na Wasukuma na nyinyi huwa mnakuwa kumbe ni madaktari.
Ha, mimi nilifanikiwa kusoma na nikaajiriwa. Familia yangu ilikuwa ina uwezo uwezo.
Mimi ninaona nani Wasukuma hao wao ni kuchunga tu na wanawake. Mimi nikajua labda nikaona na mama yule mke wa nani hapa anaendesha na kipawatila.
Hamna.
Kumbe nikajua.
Vipi, mbona unachungulia kama unaiba? Shida nini au ulikotoka umefanya maajabu yako?
Sasa
Mm?
mimi hapa nikupange jambo sawa.
Jambo gani hilo? Mhm.
Wewe ukitaka ukae humu ndani kwa raha, endana na mimi. Sawa. Yaani uwe mimi wewe, wewe mimi.
Yote. Mm.
Ukiendana na mimi.
Mm.
Yaani uwe changu chako, chako changu. Yaani humu ndani kodi itakuwa mwiko.
Mm. Na kazi yangu mimi, yaani sitaki kuishi maisha ya bure.
Huwezi kulipa. Sawa.
Maisha ya bure unajua yalivyo.
Kuna huyu mdada huyu mdada bonge bonge huyu.
Mm.
Sasa huyu mdada ni ukweli anasumbua. Ni ukweli anasumbua sana. Sasa nikasema hivi, kwa nini kodi yake usiwe unachukua wewe?
Vya bure vina madhara baba.
Sasa
Sitaki vya bure.
nilikuja tu kukusalimia. Nilikuja basi anilia
Subiri nifungue mlango nipike.
asante.
Ushashiba?
Angalau tu nikaangalia kwenye mgahawa nani hapo.
Wewe si unadhani migawani hamna vyakula wewe baba wewe wewe. Kama kuna watu hivi wanakuwa hawaelewi au napenda kusema sana mzee.
Jirani, kuomba mara moja.
Nzuri, mambo?
Poa za wewe.
Salama, pole na kazi.
Asante naambia.
Poa. Wangu nataka nikwambie. Jirani yangu, mpangaji mwenzangu. Najua humu ndani wanaume wapo wengi, lakini humu ndani 99.9% wote wameathirika. Kwa sasa shoga yangu, mambo humu ndani wana vielele, hasa baba mwenye nyumba yule ana kielele, kachoka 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 mpaka wamemchoka mtaa mzima.
Asante kwa taarifa. Mimi nimewasoma wote na ninaweza kumjua mtu alivyo.
Asante kwa kunielewa.
Asante pia kwa taarifa dadangu.
Poa.
Haya, ngoja mimi niingie pumzika huku.